Yes, what's good my people, karibu sana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Kori 133 as usual, kawaida yetu kabisa kwa Kiswahili ambavyo wanasema ni kukuletea kile ambacho kilicho bora zaidi. Leo niko na mwanangu anaitwa DJ DABWAY. One more time, nataka kupiga naye story, of course ana jambo lake na vitu kama hivi hapo, lakini natamani kufahamu career ya DJ hapa A Town ipoje, kwa sababu yeye ni DJ na almost karibu clubs nyingi sana hapa A Town anazunguka night to night, yani mchana kwa mchana, usiku kwa usiku. So mimi natamani kujua mambo mawili matatu kutoka kwa hao ma DJs bana, wanapiga mpunga sasa hivi na nini, maelekezo yakoje? Mzee DABWAY, mambo vipi?
Eh bana, kama kawa Moni himself manige.
Bana, kama kawaida maelekezo ni gani?
Ah, maelekezo ni full I say, oji kabisa imepoa mzee wangu.
Nakubali sana. By the way, mimi natamani kufahamu DJ DABWAY. Kwanza hilo jina hivi lilitoka wapi?
Eh bana, DJ DABWAY bro, mimi nimetoka shule. Kuna mshikaji wangu mmoja kwa ni rafiki yangu. Aliniambukizaga jina kwa nilikuwa napenda vitu vya mziki mziki na nini, afu nilikuwa mjanja mjanja sana shule.
Okay.
Ya, kwa hiyo akanitaga Bwai, wa Bwai wa mwanangu nataka ujiite Bwai kwa sababu ulivyokaa na muonekano wako na nini mjanja mjanja, kila sehemu nilikuwepo, mara scout mara nini. Yani kila sehemu mimi shuleni nikitokea event kubwa mimi nilikuwepo, yani kila sehemu tunakuta kuna usanii kuna nini. Kwa akanitaga ujiite Bwai. Sasa nilipokuja kuingia kwenye game ya muziki nikaona Bwai peke yake haitoshi, nilikuwa najiita DJ Bwai. Nikaona niongezee kiongezeo ambacho ni kiunganishi kitaleta maana nzuri ambavyo ndo nikaweka ile da, nikaanza kama da, nikiweka da inaenda DABWAY, umeona eh.
Hapo mwanzo umeongelea mambo ya scout. Ulikuwa scout shule.
Yeah.
Natamani kufahamu kwa nini ulitoka kwenye scout mpaka kuja kwenye udj, wakati scout bana ushakuwa scout shule, baadaye lazima uje kuwa mjeda na nini. Sasa imekuwaje kutoka kuachana na ujeda mpaka kwenye udj?
Eh bana, kwanza scout kakaangu wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yetu ni mwanajeshi. Kwa hiyo nilipokuwa nacheza scout mimi nilikuwa nafuata nyayo zake, umeona? Alikuwa ananiinspire sana. Lakini baada ya kipindi bado yupo kurutu sasa pale hajamaliza kufuzu. Akawa anapiga simu nyumbani, "Ase nasikia mdogo wangu ni scout, mwambie aache huku kuna mateso, achana hicho kitu, wewe hiyo kitu eh."
Brother na kuchimba biti.
Anawaambia wazazi sasa, unajua sisi watoto kutoka mikoani, unajua. Sisi kutoka mikoani bana, wazee wetu waga wana ile kuambiwa, unajua kama hujafika town na mzee amesikia mwanae wa kwanza anateseka, yani huko bro mzee huku ni mateso, achana hiyo kazi, yani aache kabisa, atateseka, ataumia. Ah. Sasa mzee akasema sasa achana na hiyo mambo, kaka yako anasema huko ni mateso tukuteseka, achana nayo. Nikamwambia kwa nini mimi ndo nimekazi nimechagua. Na kweli kweli scout nilikuwa naupenda sana.
Okay.
Watu wanajua. Wananijua wanajua kwamba scout nilikuwa napenda sana. Kwa kaka yangu ndo alinikatisha tamaa.
Okay. Okay.
Nikaamua kuacha. Lakini kwa sababu nilikuwa nafanya fanya mambo ya muziki, nilikuwa nafuatilia fuatilia mambo ya muziki, nikaachana na scout. Kwa hiyo nikajikuta tu niko kuna industry ya muziki. Sio mwanangu Mungu bana, maisha yanakupeleka ambapo hutaki mzee.
Nakubali sana. Okay, umetoka mkoa gani?
Nimetoka mkoa wa Geita bro.
Okay. So ilikuwaje kutoka Geita mpaka kuja hii town?
Da, bro, ni story ndefu kutoka Geita bana, ilikuwa ni kipengele mzee wangu. Unajua mimi ni DJs ambaye nimejipambania mwenyewe, sijapambaniwa na mtu yani nimejipambania mwenyewe kutoka sehemu kuja sehemu.
Okay.
Sijapata connection ya DJ mwingine, sijaomba connection ya mtu yoyote, sijaomba kazi sehemu yoyote. Yani mimi nimetoka Geita nikaja A town kujitafuta mwenyewe, lakini kuna mtu ambaye alinisupport sana. Ni naweza nikasema ni mpenzi wangu ambao nipo naye.
Ah, wewe mama la mama ndo alisupport hii.
Yeah. Eh, mama la mama bana ndo alisupport.
Anaitwa nani?
Anaitwa mama na.
Ah, big shout out kwako bana Shemela.
Mama na kweli siwezi kusema uongo kwenye game yangu bro. Siwezi nikisema uongo hata Mungu mwenyewe anaweza akanifungia riziki ya milango yangu. Ni mwanamke ambaye amenisupport pakubwa sana sana, siwezi kusema uongo. Yaani hii inaweka wazi. Umeona?
Okay.
Ni mwanamke ambaye amenisupport sana pakubwa kwa sababu yeye ni mtu wa Arusha, akaniambia mbona unaweza bwai? Eh? Kwa nini usio tukaingia town ukajitafuta? Nikamwambia sasa mimi nafikia wapi mama yangu, nafikia wapi? Sina mwenyeji, sina nini. Ah, tulikuwa tumekaa tukakaa tukapanga mipango kwa sababu yeye alikuwa ni mwenyeji wa pia, lakini tulikutana mkoa. Umeona mahusiano yetu tulianzia mkoa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwenyeji huko, akaniambia mbona ukiingia town unaweza ukajitafuta ukapambana na nini kwa kipaji chako ulichonacho, mbona una kitu.
Okay.
Yaani ni mtu wa kwanza ambaye ameona kwamba mimi na kitu.
Okay.
Eh, ndio maana mwanzo nikasema bana, mimi nimejipambania mwenyewe, ama mtu ambaye alinipambania. Kwa hiyo big shout sana kwa mama na.
Nakubali sana. Mimi natamani kufahamu bana, nyie mnazunguka kwenye clubs tofauti tofauti hapa Arusha, kila inapoitwa leo usiku na mchana mnapiga mziki na nini. Mimi natamani kufahamu nyimbo gani ambazo ukizipiga kwenye club yoyote hapa Arusha, iwe usiku iwe mchana, za wasanii wa hapa Arusha, ukizipiga lazima watu waenjoy au watu lazima wapate ile vibe la maana. Ni za wasanii wapi?
Eh bana, unajua hapana Arusha.
Arusha sio mkoa, Arusha ni nchi.
Hii ni nchi.
Hii ni nchi.
Okay.
Kwa hiyo unaona watu ndio maana unaona game ya Arusha bana, watu wako na vibe anytime. Yani 24 hours watu wako na vibe, umeona? Na kama unavyojua watu wa Chuga bro, watu wa Chuga ukipiga dancehall mzee wangu unawamaliza man. Kwa hiyo muziki wa dancehall sana umetawala game ya Arusha. Kiukweli muziki wa dancehall, na mimi kipindi nimeingia kwenye game nilipata changamoto sana kujua, kwa sababu mimi nimetoka Mwanza mkoani, umeona Geita. Nimekuja kujitafuta Arusha, ilinichukulia ugumu kidogo kujua watu wanataka nini, lakini kwa sababu mimi ni DJ na update, nikaangalia ma DJs wenzangu wanavyofanya nikaji update. Kwa muziki wa dancehall sana bana, muziki umetawala sana Arusha. Ukiangalia Machali Watundu, muziki wao una ngoma fulani za kuchezeka sana, umeona zile ngoma za kichuga chuga. Alafu kuna Fido Vato, mbaya ni mbaya, chuga hiyo umeona imeti mpaka leo, umeona ni ngoma fulani ambazo zinaenda ukipiga club mtu lazima bang bro, umeona eh. Lakini pia kuna Uda, lakini Uda ni wanafanya kwenye upande wa hip hop. Kuna club nyingi sana wanapendi hip hop, lakini tuseme Machali Watundu na Fido Vato pia ni my favorite artist ambao ukipiga ngoma zao zinachezeka. Lakini pia kuna upcoming artist kimfano kama Eris Melody. Eris Melody bana ni underground, lakini anafanya mziki ambao watu wanaopenda. Anafanya ngoma za mapenzi, anafanya ngoma za kuchezeka, anafanya ngoma za mapiano. Ukiangalia kama Part Time, Part Time sasa hivi kwa Chuga ni ngoma ambayo imeenda viral. Part Time yake Eris Melody. Kwa hiyo ni my favorite wasanii ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo niwape maua yao.
Okay, mimi nataka unitajie ma DJ watatu ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa A Town ukiachana na wewe.
Ukiachana mimi bana, mimi ua langu la kwanza nampa DJ Noel brother 255, ni bro ambaye anafanya vizuri na kila wakati anafanya vizuri toka mwanzo. Ya DJ Noel ana perform kwenye big stage, umeona? Ya. Lakini pia brother Noel ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ana roho mbaya, ameniintroduce, amenipeleka club kibao, amenishika mkono, amefanya kwamba mimi kuna watu walikuwa wamenikataa bro, umeona kipindi naingia Arusha, lakini brother ameniintroduce kwenye baadhi ambazo nilikuwa sijui, amenitoa nje ya Arusha pia kunipa vimeo na aliamini kupitia kipaji changu. Kwa hiyo brother nampa maua yake. DJ wa pili tuseme kwa stage performance, anaofanya stage performance ukiachana na kichaa muziki bana, naweza nikasema DJ Wizex 99 ni mdogo wangu, lakini japokuwa hajapata nafasi ya kuperform big stage, lakini najua kwa energy yake alionayo na sehemu ambazo ana perform, akipata nafasi ya kuperform DJ Wizex 99 anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mdogo wangu aje, kikubwa aongeze juhudi na brave pia, na muamini kwa sababu ipo Crazy Nation. Mtu wa tatu bana, naweza nikasema kwa sasa hivi kwa Arusha DJ Erison.
Okay.
DJ Erison ni DJ wa muda wote, na DJ wa nne Jimmy Kraske.
Okay.
Jimmy Kraske bana ni bro last man moja anafanya vizuri. Na DJ wa tano
Hapo umeniongezea, mimi nitaka watatu, nimechapiwa mpaka watano. Twende watano.
Watano na nakupa ambao hao ni top DJs ambao ni town. DJ Kenzo Classic mnyama mkali.
Oh, yeah.
DJ Kenzo bana ni DJs ambao ukiangalia page zake anazunguka sana. Ni DJ ambaye kwa Arusha ni DJ ambaye anapiga vimeo nje ya mkoa.
Okay.
Anajifunza vitu vingi. Unajua DJ sio DJ kupiga Arusha peke yake. Lazima upige uoneshe ukubwa wako upoje, umezunguka maeneo tofauti. Unaona? DJ Kenzo kazunguka Mwanza wapi kama. Kwa hiyo DJ Kenzo bana namba maua yake yuko vizuri.
Okay. Nipe list ya ma DJ watatu ambao wanafanya vizuri pia ambao unawakubali wewe kwa Tanzania nzima.
Kwa Tanzania nzima DJ wa kwanza DJ RB, Asumani ana mizuka ambayo mimi naipenda kwa sababu mwenyewe ni kichaa. Ananispire sana kwenye mizuka yake ile anapokuwa stage. DJ wa pili DJ Jose. DJ Jose bana pia ukiangalia anajua kucheza na cloud na stage performance. Ni DJ ambaye anacheza na stage performance, umeona? DJ wa tatu ambao anafanya vizuri bro ni DJ Amidu JR.
Okay.
Yeah, DJ Amidu yupo Dar es Salaam. Chinja Experience ni bro ambao ameenda kipindi nimeenda kufanya tour yangu da. Ni brother ameniinspire sana na kanifundisha vitu vingi sana. Na ana kitu pia. Unaona Amidu sana kwa wiki apoi mzee, umeona anafanya sehemu kubwa kubwa.
Vimeo ni vingi.
Vimeo ni vingi, alafu ni bro ambaye akunji amenyoka, umeona eh.
Okay.
Lakini naweza nikaongeza na DJ wa nne pia.
Tuchape wa mwisho.
KG the DJ.
Tuende kazi.
My big brother.
Oh yeah.
DJ wangu kila muda, DJ wangu wa muda wote.
Wewe ni DJ wanaita all the time.
All the time ambao ameniinspire kuingia kwenye game.
Okay.
KG the DJ.
Okay, sawa. Mimi nilipokukuta hapa, of course napafahamu. Wewe pia unapafahamu ambapo uko hapa, lakini anayetutazama sasa hivi afahamu hapa ni wapi, kuna nini. Nimekukuta na maandalizi, nimekuvamia kwenye maandalizi yako, nikatamani kupiga story mbili tatu kuhusiana na career ya DJ A Town. Kuna nini ambacho kinaandaliwa hapa?
E bana, hapa panaitwa Kiringa Garden. Kiringa Garden hapo ambayo ipo ni garden fulani ambayo ni amazing kabisa kwa watu wa Arusha ambao hapa jui. Hapa panaitwa Kiringa Garden. Na hapa sisi kama Promo Gloves, umeona? Tuko na project ambayo tumeandaa Crazy Pool Party. Crazy Pool Party ya vichaa, yani pool party ambayo ni ya vichaa tu mzee. Yani hapo unapiga maji mwanzo mwisho, una enjoy, unakula burudani, yani umeona, ambayo itafanyika tarehe 4. Kwa hiyo na project kubwa na event kubwa ambayo nitaandaa tarehe 4 ya mwezi wa 4 2026. Kwa hapa niko na project na Bonga Events kwa mtonyo wa shilingi 25,000. Unapata package ambayo utapata usafiri wa kukuleta sehemu ya tukio na kukurudisha. Lakini pia kuna hiyo 25,000 utapata picha bure, free photoshoot. Pia utachukua mishikaki free. Umeona, kutoka kuna mishikaki kuna hiyo 25 package yake. Lakini pia kuna hiyo 25 utapata free cocktail. Bro, umeona eh? Lakini pia kuna hiyo 25 utakuja kuenjoy kuona ma DJs wakali. Utakuwa na line up ma DJ ambao watakuwa wameshiriki kwenye burudani kuishambulia stage kutoka Crazy Nation.
Tupe hiyo list ya ma DJs.
Bana, kutakuwa kuna DJ Kenzo Classic mnyama mkali atakuwepo, lakini pia kutakuwa kuna DJ Wiz X99 kichaa kabisa, kanda ziwa finest atakuwepo.
Kama kawaida.
Lakini pia nimeona kwa sababu sasa hivi Promo Gloves bana, sisi tunafanya kitu cha tofauti na hili itakuwa ni bata la mwaka wa mbele. Tumeona tuchanganye Kylie, tusiweke ma DJ wa kiume peke yao. Nikaamua kumtoa mdada mmoja kutoka South Africa anaitwa DJ Rene. DJ Rene ameingia Arusha juzi kati, lakini tumechomeka kwenye Promo Gloves, umeona?
Sawa, mimi natamani kupata neno la mwisho kabisa kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa watu ambao pia wanatamani kufika hapa hiyo siku tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2026 hapa kwenye hii Crazy Pool Party.
E bana, Arusha, Arusha, Arusha isimame, Arusha iamke, Arusha iamke bro. Unajua Arusha imelala sana. Na maana sisi kama Promo Gloves tunafanya kuiamsha Arusha kuanzia events na upande wa burudani pia. E bana, mimi nachoomba wana watazamaji wanaonitazama sasa hivi na mashabiki zangu pia kwamba niwajuze tu kwamba tarehe 4 ya mwezi wa 4 2026 bana, kuna hii Crazy Pool Party, kutakuwa ni pool party ya bata la mwaka wa mbele. Itakuwa ni pool party ya kiaina kivingine kabisa. Kwanza kuanzia mazingira, maeneo, lakini pia na burudani ambazo zitakazo kuwepo. Just imagine bro, 25 package unapata usafiri wa kupeleka na kukurudisha bro. It is amazing.
Kabisa.
Unapata mishikaki bure brother. Unapata free photoshoot bro. Umeona? Lakini pia unapata burudani ya muziki bro. Umeona? Kwa mimi naomba watu walipie sana 25,000, tiketi zinapatikana. Namba za simu nitatoa posters ni 06 16 60 46 29. Narudia 06 16 60 46 29. Hiyo ndio itakuwa namba ambayo utapiga kupata maelezo zaidi na kulipia muamala wako kupata tikiti yako ya tarehe 4 ya mwezi wa 4. Kwa Arusha waamke wajipanga kisaikolojia, tumekuja kivingine kama Promo Gloves, au sio? Yeah.
Nakubali sana bana, naitwa DJ Dabwai bana, 4 mwezi wa 4 2026 kuna jambo lao linaitwa Crazy Party, Crazy Pool Party. By the way, mimi pia inabidi nije nijione na mimi kidogo kwenye ile hapa pool bana, nijimwage niakate mawimbi kama kawaida. Hii hapa ni Mnazi TV, endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe our YouTube channel, kutufollow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV pale Instagram, Mnazi TV TikTok, the same pia unaweza ukanifollow pia kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii, natumia Moni himself_TZ Instagram, Moni himself_TZ TikTok, au ukiandika Jamaa la Geita kwa herufi kubwa kubwa utanipata hapo. You already know.
Yeah.
Until next time.